Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba nimesoma neno la leo katika kalenda ya KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 aya ya 13 hadi 18 limenirutubisha, natamani nanyi mrutubishwe nalo. Je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani. Ameandika hivyo kupitia mtandao wa Twitter aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Amekongoza chama hicho kwa miaka mingi, miaka 21 akiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kwa sasa Tundu Antipas Lissu ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Januari 21 mwaka 2025.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.